زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد.
Salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Inshallah tutaanza kusoma Safina kama ada na tuendelee na Taalimu lmutaallim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu tayammumi, sharti za kutayamamu, asharatun ni 10. Wa an yakuna, iwe biturabi, kwa mchanga, wa an yakuna turabu, na uwe huo mchanga, tahiran, ni tahara, wa an la yakuna, na wala usiwe, mustamalan, wenye kutumika, wa an la yukhalitahu, na wala usichanganyikane, daqiqun, unga, wa nahwuhu, na mfano wake, wa an yaksidahu, na akusudie, wa an yamsaha wajhahu, na akuguse uso wake, wa yadaihi, na mikono yake miwili, bidharbataini, kwa mapigo mawili, wa an yuzila najasata, na aondoshe najisi, awalan, mwanzo, wa an yajtahida, na ajitahidi, fil qiblati, katika kuelekea kibla, wa an yakuna tayammumu, na iwe kutayamamu, baada dukhuli alwaqti, baada ya kuingia wakati, wa an yatayammama, na atayamamu, likulli fardhin, kwa kila sala.
Likulli fardhin, kwa kila swala ya faradhi.
Likulli fardhin, kwa kila sala ya faradhi.
Soma tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutu tayammumi, sharti za kutayamamu, asharatun ni 10. An yakuna, iwe biturabi, kwa mchanga, wa an yakuna turabu, na uwe huo mchanga, tahiran, ni tahara, wa an la yakuna, na wala usiwe, mustamalan, wenye kutumika, wa an la yukhalitahu, na wala usichanganyikane, daqiqun, na unga, wa nahwuhu, na mfano wake, wa an yaksidahu, na akusudie, wa an yamsaha wajhahu, na akuguse uso wake, wa yadaihi, na mikono yake miwili, bidharbataini, kwa mapigo mawili, wa an yuzila najasata, na aondoshe najisi, awalan, mwanzo, wa an yajtahida, na ajitahidi, fil qiblati, katika kuelekea kibla, wa an yatayammama, na iwe kutayamamu, baada dukhuli alwaqti, baada ya kuingia wakati, wa an yatayammama, na atayamamu, likulli fardhin, kwa kila sala ya faradhi.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Furudhu tayammumi, faradhi za kutayamamu, khamsatun, ni tano. Alawalu, ya kwanza, naqlu turabi, ni kuugurisha mtanga. Athani, ya pili, anniyatu, ni kutiania. Athalithu, ya tatu, mashul wajhi, ni kuupukusa uso. Arabiu, ya nne, mashul yadaini, ni kupukusa mikono miwili, ila almirfaqaini, mpaka kwa ziwi ziwili za mikono. Alkhamisu, ya tano, atartibu, ni kutungamanisha, baina almashataini, kati ya mapukuso mawili. Faslun, hiki ni kigawanyo. Mubtilatu tayammumi, mambo yenye kubatilisha kutayammam, thalathatun, ni matatu. Ma ni lile ambalo abtala alwudhua, limebatilisha udhu, wariddatu, na kuritadi, watawahumu lmai, na kuyafanyia shaka maji, intayammama, akitayamamu, lifaqdihi, kwa kuyakosa maji hayo. Bismillahi rrahmani rrahim.
Furudhu tayammumi, fardhi za kutayamamu, khamsatun ni tano. Alawalu, ya kwanza, naqlu turabi, ni kugurisha mtanga. Athani, ya pili, anniyatu, ni kutiania. Athalithu, ya tatu, mashu lwajhi, ni kupukusa uso. Arrabiu, ya nne, mashu lyadaini, ni kupukusa mikono miwili, ila lmirfaqaini, mpaka kwa ziwiziwili za mikono. Alkhamisu, ya tano, atartibu, ni kutungamanisha, baina almashataini, kati ya mapukuso mawili. Faslun, hiki ni kigawanyo. Mubtilatu tayammumi, mambo yenye kubatilisha tayammum, thalathatun, ni matatu. Ma ni lile ambalo abtala alwudhua, limebatilisha udhu. Wariddatu, na kuritadi. Watawahumu lmai, na kuyafanyia shaka maji. Intayammama, akitayamamu, lifaqdihi, kwa kuyakosa maji hayo. Someni hizo,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Furudhu tayammumi, faradhi za kutayamamu, khamsatun ni tano. Al-awwalu, ya kwanza, naqlu turabi, ni kugurisha mchanga. Athani, ya pili, aniyatu, ni kutia nia. Athalithu, ya tatu, mashul wajhi, ni kugusa uso. Arrabiu, ya nne, mashul yadaini, ni kugusa mikono miwili, ila mirfaqaini, mpaka kwenye viwili vya mikono. Alkhamisu, ya tano, atartibu, ni kutungamanisha, baina almasahataini, kati ya makuso mawili. Faslun, hichi ni kigawanyo. Mubtilatu tayammumi, mambo yenye kubatilisha tayammum, thalathatun, ni matatu. Ma ni yale ambayo kwamba abtala alwudhua, imebatilisha udhu, wariddatu, na kuritadi, watawahumu lmai, na kuyafanyia shaka maji, in tayammama, akitayamamu, lifaqdihi, kwa kuyakosa.
someni tena.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Furudhu tayammumi, faradhi za kutayamamu, khamsatun, ni tano. Al-awwalu, ya kwanza, naqlu turabi, ni kurusha mchanga. Athani, ya pili, aniyatu, ni kutia nia. Athalithu, ya tatu, mashul wajhi, ni kugusa uso. Arrabiu, ya nne, mashul yadaini, ni kugusa mikono miwili, ila mirfaqaini, mpaka kwenye viwili vya mikono. Alkhamisu, ya tano, atartibu, ni kutungamanisha, baina almasahataini, kati ya makuso mawili. Faslun, hichi ni kigawanyo. Mubtilatu tayammumi, mambo yenye kubatilisha tayammum, thalathatun, ni matatu. Ma ni yale ambayo kwamba abtala alwudhua, imebatilisha udhu, wariddatu, na kuritadi, watawahumu lmai, na kuyafanyia shaka maji, in tayammama, akitayamamu, lifaqdihi, kwa kuyakosa.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Furudhu tayammumi, faradhi za kutayamamu, khamsatun ni tano. Faradhi maana yake ni nguzo, sawa? Faradhi hapa maana yake nini? Nguzo. Tulisoma sababu za kutayammam jana, tukasoma sharti za kutayammam 10, si ndio? Leo tutasoma faradhi za tayammum, na hizi faradhi ni zile nguzo zake. Kama tunavyosema, kwa mfano swala ina nguzo, si ndio? Udhu una nguzo, si ndio hivyo? Basi na tayammum nayo pia ina nguzo zake. Furudhu tayammumi, faradhi za kutayamamu, khamsatun ni tano. Alawalu, ya kwanza, naqlu turabi, ni kuugurisha mchanga. Nguzo ya kwanza ni naqlu turabi, kuugurisha mtanga. Jana tuliposoma zile sharti za kutayamamu tuliona mojawapo an yaksidahu, sawa, au kusudie mchanga. Tukamwambia kukusudia ni angalau autoe mahali au peleke mahali, si ndio? Ima yeye mwenyewe au hata kama atafanyiwa na mtu. Naqlu turabi iliyomo katika faradhi za kutayamamu sio kuchukua mchanga hapa ulete hapa, ni kuugurisha ule mchanga kuanzia pale ulipo ila aludhwi almamsuh, mpaka katika kile kiungo ambacho chataka kupukuswa. Zimeeleka tofauti hizi mbili. Jana tumesoma wa an yaksidahu, ile an yaksidahu Tulisema kukusudia ni angalau au tukue hapa au peleke hapa, na kule kuchukua hapa kuupeleka hapa, imma aweza akafanya mwenyewe au akafanyiwa na mtu. Tukapiga mfano mtu ambaye ni mgonjwa, tukasema mchanga aweza akaletewa mpaka pale alipo yakatayamamu. Ya hii tunayosoma leo katika furudhu tayammumi, al-awwalu naqlu turabi, kugurisha huku tena kuuchukua mahali kuupeleka mahali. Naqlu turabi ni kuugurisha mchanga pale ulipokuwa katika ardhi upeleke ila al-udhwi al-mamsuh, yani upige hivi. Kwa mfano atakupukusa uso, upukuse uso. Hiyo ndio maana naqlu turab. Imefahamika hii naqlu turabi ni ipi? Maana yake ni kuugurisha pale kwenye ardhi upeleke katika kile kiungo ambacho kuwa ni mamsuh chapokuswa. Athani ya pili, an-niyatu, ni kutia nia. Ya pili katika furudhu za kutayamamu ni kutia nia, kama vile vile udhu. Udhu una katika faradhi zake ya kwanza ni kutia nia, si ndio? Na tayammum nayo faradhi yake ya pili ni kutia nia. Lakini kuna tofauti kati ya kutia nia wakati wa tawadhi na kutia nia wakati wa tayammum. Mutakumbuka tukianza masala ya tayammum niliwaambia tayammum iko chini ya kutawadhi. Makumbuka niliwaambia kuna mambo ambayo waweza ukayafanya ikiwa umetawadhi, huwezi kuyafanya ikiwa umetayammum. Pamoja na kuwa tayammum ni twahara kama ambavyo udhu ni twahara, lakini tulisema udhu una nguvu zaidi kuliko tayammum. Basi hata nia zake pia zimetofautiana. Nia ya udhu na nia ya kutayammum ni tofauti. Ukitawadhi mathalan utasema nawaitu rafa alhadathi alasghar, si ndio hivyo? Ukitayammum huwezi kusema nawaitu rafa alhadathi alasghar. Nawaitu rafa alhadathi alasghar ni ya udhu kwa sababu ya nguvu yake. Tayammum utatumia lugha nyingine. Tayammum utasema kwa mfano na kuna njia kadhaa za kutia ile nia. Kwa mfano unaweza ukasema nawaitu istibahata ma yaftaqiru ila tayammum. Nawaitu istibahata ma yaftaqiru ila tayammum, nimetiania kuhalalishiwa kitu ambacho chahitajia kutayamamu. Tufahamiana? Waweza ukasema nawaitu istibahata fardhi sala. Maiona kilma cha istibaha mpaka kipatikane. Nawaitu istibahata fardhi sala, au useme nawaitu istibahata sala. Hadhir ya shabab, huwezi tu ukatayammam ukasema nawaitu rafa alhadath alasghar. Nawaitu rafa alhadath alasghar ni ya udhu. Ile nguvu ilionayo udhu utasema nawaitu, manake huondosha moja kwa moja. Tayammum pamoja na kwamba pia nayo ni kama udhu, lakini iko chini yake. Hauwezi ukasema nawaitu rafa alhadath alasghar, utasema nawaitu istibahata salati au nawaitu istibahata fardhi salati au nawaitu istibahata ma yaftaqiru ila salati. Sampuli ngapi vijana nimewaeleza hizi? Sampuli tatu, na kila moja katika hizi nitairudia. Tuanze na ya kwanza. Ukitiania ukisema nawaitu istibahata fardhi sala, nawaitu istibahata fardhi as-sala, maana yake ni kuwa ukishakumaliza kutayammam waweza ukaswali swala ya faradhi, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, ila ambayo umeitayamamia, waweza ukaswali swala ya faradhi sawa, na waweza ukaiswalia swala ya sunna, na waweza ukaisomea Qur'ani. Tayammum hiyo hiyo moja, nawaitu istibahata fardhi swala, so umetayammam kwa sababu ya faradhi ya swala, basi waweza ukaswali swala ya faradhi, waweza ukaswali swala ya sunna, na waweza ukasoma Qur'ani. Kwa hiyo hiyo nawaitu istibahata fardhi swala. Mko hadhiri mpaka hapo? Twende ya pili.
Ukitiania ukisema nawaitu istibahata swala, umeondosha neno fardh. Nawaitu istibahata as-sala, si ndio hivyo? Ukisema nawaitu istibahata as-sala, huwezi kuswali swala ya faradhi, lakini waweza ukatufu al-Kaaba. Ukisema nawaitu istibahata as-sala, waweza ukatufu al-Kaaba, waweza ukaswali swala ya jeneza. Tumefahamiana? Kwa nini zina tofauti gani hizi mbili? Uliposema nawaitu istibahata fardhi swala, ni kwamba ile tayamumi yako ulitayammam kwa ajili ya swala ambayo ni faradhi. Uliposema nawaitu istibahata swala, yaweza kuwa ulikuwa unataka kuswali sunna. Tufahamiana? Maadamu ulisema nawaitu istibahata swala, hukusema neno fardhi swala, basi huwezi kuswali swala ya faradhi. Utaswali swala ambayo ni ya sunna, waweza ukatufu alkaaba, waweza ukaswalia swala ya jeneza. Hadhiri ile nawaitu istibahata fardhi swala, ukitia neno fardhi, haya yote ambayo tumetaja yaingia. Manake tumesema waweza ukaswali swala ya faradhi, waweza ukaswali swala ya sunna, waweza ukasoma Qur'ani, waweza ukatufu alkaaba, waweza ukaswali swala ya jeneza na mfano wake. Nawaitu istibahata sala, utaswali swala ya sunna sawa, utatufu alkaaba, Qur'ani, lakini huwezi ukaiswalia swala ya faradhi. Ukitiania ukisema nawaitu istibahata masi almushafi, kwa mfano nawaitu istibahata masi almushafi, itakuwa ni halali uyafanye yote yaliyotangulia isipokuwa swala na kutufu. Huwezi kuswali swala ya faradhi, huwezi kuswali swala ya sunna, huwezi kuitufu alkaaba. Haya nazungumza kwazi. Kwa hivyo tumesema tuna nia takriban tatu au tuna nia takriban nne. Tuna nia nawaitu istibahata fardhi swala. Tumeeleza kwamba ukitia nia hii wahalalishiwa nini na nini, na tuna nia nawaitu istibahata salati, tunatuhalalishiwa nini na nini. Ukisema nawaitu istibahata masi almushafi, tumesema hauruhusiwi kuswali swala yoyote, lakini wala kutufu, waweza ukaisomea Qur'ani, si ndio? Nawaitu istibahata ma yaftakiru ila salati, hiyo wasema itakuwa daraja yake imeshuka zaidi kuliko hizi ambazo zimetangulia. Lakini pia tuliposoma katika masala ya udhu tulisema nia hutoa wakati gani? Inda ghasli awwali juz'in min alwajhi. Bas namna hiyo hiyo tayammumi hutiwa, nia ya tayammum hutiwa inda mashi awwali, inda mashi alwajhi, sababu tayammum viungo vyake ni viwili, inda mashi au inda mashi awwali juz'in min alwajhi, wakati wa kuosha kifungu cha kwanza cha, wakati wa kupukusa kifungu cha kwanza cha uso, sawa, utatia nia ya tayammum. Ya kwanza masala. Naam. Athalithu, ya tatu katika furudhu za kutayammam, mashul wajhi, ni kupukusa uso. Ya tatu ni mashul wajhi, uso. Katika tulipokuwa tukisoma furudhul wudhui tulisema uso una upana na urefu, si ndio? Upana wake ni minal udhuni ila al-udhuni, urefu wake tulisema min manabiti sha'ri rasi ila muntaha lahyaini, mpaka chini ya taya mbili. Kwa hivyo ukitayammam lile pigo la kwanza uhakikishe kwamba umepukusa sikio mpaka sikio, na min manabiti sha'ri rasi mpaka chini ya kidevu huko. Sawa, ukipukusa uhakikishe imefika sehemu hizo. Katika udhu tuliposoma tulisema kwa mtu ambaye ana ndevu, tulisema ikiwa ni ndevu nyingi, Si lazima maji yafike katika ugozi. Sawa. Ikiwa ndevu ni kidogo, tulisema ni lazima maji yafike katika nini? Ugozi, si ndio hivyo? Na tulisema tutofautisha vipi kati ya ndevu nyingi na kidogo? Tukasema ndevu kidogo ni zile ambazo kwamba ngozi yaonekana, si ndio? Ndevu nyingi ni zile ambazo kwamba hii ngozi haionekani. Tayammum ni tofauti na udhu kwa mtu mwenye ndevu nyingi na ndevu kidogo. Tayammum si sunna wala hulazimishwi mpaka mchanga uingie kwenye ugozi kwa sababu ndevu zako ni kidogo. Hai lazima. Tofauti na udhu. Kwenye udhu kama ndevu zako ni kidogo ni mpaka maji afike ndani ya ngozi. Katika tayammum si lazima. Hadhiri ya shabab, katika tayammum si lazima. Katika tayammum wewe una ndevu nyingi, mwenye ndevu nyingi, mwenye ndevu kidogo ni sawa sawa katika kutayammum. Katika udhu mwenye ndevu nyingi ni tofauti na mwenye ndevu kidogo. Kwa hivyo ya tatu ni mashul wajhi, ni kuupukusa uso. Arabiu, ya nne katika furudhi za kutayammam, ya nne mashul yadaini, ni kupukusa mikono miwili ilal mirfaqaini, mpaka katika ziwi ziwili za mikono. Ya nne ni mashul yadaini ilal mirfaqain. Ule mchanga umeukusanya umeuleta, wapiga pigo la kwanza. Pigo la kwanza ni hivi, ukipiga lile pigo la kwanza wapukusa uso, sawa, na hakuna tathlith, tofauti na udhu. Katika udhu kuna tathlith mara tatu, si ndio? Kila kiungo usho mara tatu. Katika tayammum hakuna mambo ya nini ya tathlith. Kwa hivyo lile pigo la kwanza wapukusa uso mara moja tu, ushamaliza kupukusa uso. Pigo la pili wapukusa mikono. Hasa kupukusa mikono, hivi vidole wavileta kwa namna hii, muone vilivyoshikana hivi, sawa. Gumba na gumba vya kaa kando ni hivi, kisha waanza na mkono wa kushoto kukaa nyuma ya mkono wa kulia, kisha waleta hivi, sawa, waleta mpaka ufika katika mirfaqi hii, wageuza hivi, gumba halijagusa, waleta mpaka ukifika hapa, ushamaliza mkono wa kulia hivi, waja mkono wa kushoto, mkono wa kulia wakaa chini ya mkono wa kushoto, waleta mpaka ukifika katika mirfaq, wageuza, gumba huja halijagusa mahali, mpaka ukifika hapa waleta, wafanya hivi na wagusanisha na hizi gumba, tayari mashul yadaini imepatikana. Mmeelewa? Mambo rahisi tu, si ndio? Ni wasema mlisoma kizungu sana, mnasema ni simple, si ndio hivyo? No? Hiyo ndio njia ya kutayamamu, ni hivi ulete, ukifika hapa wageuza, waleta, ukifika hapa mikono huisugunishi na vidole vyako vya gumba havijagusa mahali, wageuza, waleta hivi, ukifika hapa waleta hivi, ukifika hapa sasa ndio vile arahataini vyasuguana na hivi vidole vya gumba vyagusana. Wewe ushamaliza kutayammam, waingia zako waswali. Hadhir ya shabab. Alkhamisu, ya tano, faradhi ya tano katika kutayammam, atartibu ni kutungamanisha baina almashataini, kati ya mapukuso mawili. Atartibu ni kutungamanisha baina almashataini, kati ya mapukuso mawili. Kutungamanisha maana yake ni uanze na uso ndio uje kwenye mikono. Hufai kuanza mikono ndio uende katika nini? Katika uso, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoonekana akitayammam alikuwa akianza na uso kisha akija kwa mikono. Qur'ani ilipokuja katika masala ya kutayammam imesema famsahu aidiakum, famsahu wujuhakum wa aidiakum, imeanza na uso, pukuseni nyuso zenu, kisha ndio ikaja nini? Mikono. Kwa hivyo lazima kuwe na atartibu, kwanza upukuse uso kisha ndio upukuse mikono. Hizi tano ndio faradhi za kutayammam, ziko wazi.
Haya, tusome hizi mubtilatu tayammum. Faslun, hichi ni kigawanyo. Mubtilatu tayammumi, mambo yenye kubatilisha tayammum, thalathatun ni matatu. Mubtilatu tayammumi kule katika udhu zimeitwa nawaqidhul wudhu, katika udhu zimeitwa nawaqidhul wudhu. Katika tayammum hawakuziita nawaqidhu atayammum, wameziita mubtilatu atayammum, lakini ni hizo hizo. Manake ukisema mubtilatu tayammum, ukisema nawaqidhu tayammum, zote ni zile ambazo kwamba huharibu tayammum. Ukisema mubtilatu lwudhui, nawaqidhu lwudhui, ni zile zile ambazo huharibu nini? Udhu. Kwa hivyo mubtilatu tayammumi thalathatun, mambo yenye kubatilisha tayammum thalathatun ni matatu. Jambo la kwanza, ma abtala alwudhua, ni chenye kubatilisha udhu. Ya kwanza ni hiyo, ma abtala alwudhua, chenye kubatilisha udhu. Mambo yenye kubatilisha udhu mangapi tulisoma? Manne. Jambo la kwanza alkhariju min ahadi sabilain. Ya pili zawalu alaqli binaumin au ghairihi. Ya tatu masu qubuli aladami, si ndio? Ya nne iltiqau basharatai. Haya manne si yatangua udhu, basi na haya manne ndio anayobatilisha tayammum. Yale yote yanayobatilisha udhu, hayo hayo yabatilisha nini? Tayammum. Hadhir. Ya pili, wariddatu na kuritaddi. Wariddatu na kuritaddi. Tuliposoma nawaqidhul wudhui, kuritaddi haikuwa. Kuritaddi ni muislamu atoke katika Uislamu. Kuritaddi ni muislamu atoke katika nini? Uislamu. Mtu aseme mimi si muislamu tena, au mimi nimemkufuru Mtume Muhammad, au mimi nimekufuru hakuna siku ya mwisho, mimi nimekufuru hakuna malaika, au mimi nimekufuru hakuna Mungu haswa, au mimi nina shaka na huu Uislamu, isikawa ni mipango mipango tu ya Mwarabu fulani hivi alikuja aka lugha kama hizi ambazo baadhi ya watu huja wakazikawatoka. Mwenyezi Mungu atubakishe katika Uislamu inshallah, na asituondoshe duniani ila hali ya kuwa ni Waislamu. Wanazuoni rahimahumullah bakizungumza masala ya kuritaddi ni mpaka waseme aadhana Allahu minha, Mwenyezi Mungu atukinge na kuritaddi. Sawa, kwa sababu uweza ukaritaddi wajijua, unaweza ukaritaddi hujijui. Uweza ukaritaddi umefanya jambo la kufanya uritaddi na mimi najua kwamba nafanya. Uweza ukafanya jambo hujui kwamba umeritaddi, kumbe ushafanya nini? Usharitaddi, ushatoka katika Uislamu. Kwa hivyo akizungumza masala ya kuritaddi husema aadhana Allahu minha. Ni vizuri utumie lugha hiyo, Mwenyezi Mungu atulinde na masala ya kuritaddi. Kwa hivyo mtu ameacha Uislamu, lakini kabla ya kuacha Uislamu alikuwa ametawadhi, yani ametawadhi mtu, baada ya kutawadhi akatoka katika Uislamu, udhu anao, lau atapiga shahada hapo hapo arudi katika Uislamu, udhu wake ni sahihi. Antum mai ya shabab. Mtu ametawadhi, baada ya kumaliza kutawadhi akaritadi, sawa, udhu haujatanguka bado, akapiga shahada akarudi katika Uislamu, udhu anao. Ikiwa swala yakimiwa, ataingia ataswali. Ataswali na udhu gani? Ataswali na udhu ambao aliutawadhi alipokuwa ni Muislamu, kisha akaritadi, kisha akarudi tena katika Uislamu. Tayammum ni tofauti. Mtu ametayammam, alipomaliza kutayammam akaritadi, na tayammum yake pia anashabatilika. Akipiga shahada akisilimu, atatayammam tena. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu udhu una nguvu kuliko tayammum. Udhu una nguvu kuliko tayammum. Ya tatu na ya mwisho asema watawahumul mai, na kuyafanyia shaka maji. Intayammama, akitayamamu, lifaqdihi, kwa kuyakosa hayo maji. Watawahumul mai, na kuyafanyia shaka maji.
Intayammama, akitayamamu, lifaqdihi, kwa kuyakosa hayo maji. Kuna tofauti mashekhe ya kuyafanyia shaka maji na kuwa na yakini na maji. Hadhir, hizi ni nukta mbili. Na kuna tofauti kuyafanyia shaka maji kabla hujaingia ndani ya swala na kuyafanyia shaka maji baada ya kuingia ndani ya swala. Kuyafanyia shaka maji kwanza ni vipi? Tawahumul mai. Wakati wewe wataka kutayammam mathalan, ukaona kumfunga wingu jeusi, ukafanya shaka kwamba hichi kiwingu hichi kitanyesha hichi, hiyo ni tawahumul mai, si ndio? Utakubidi usitayammam kwanza, ungoje kile kiwingu kama kitanyesha, ili upate maji, ukinge maji, utawadhi, uswali. Ndio tawahum hiyo. Au kwa njia nyingine, wataka kutayammam, ulipoangalia hivi ukaona mangati. Unajua mangati? Mangati ala sabil mithali, kwa mfano kwenye ardhi ambayo imenyooka na jua ni kali, ukiangalia kule mbele unaona kama kuna maji maji hivi. Au mfano mwingine, ushapanda basi kwenye lami mchana, ukiangalia kwenye lami kule mbele ukaona kama kuna maji maji hivi. Si mshawahi kufanya hivi? Ile Kiswahili yaitwa Kiarabu yaitwa sarabu. Sarabu Kiswahili ni mangati. Hadhir. Wataka kutayammam, ulipoangalia hivi ukaona mangati, ukaona kama ambaye ni maji yale, ni tawahumul mai ile, hautotayamam. Katika mambo yanayobatilisha ni kwamba ushatayammam, ushamaliza, ulipoangalia ukaona mangati yale, tayammum yako imebatilika. Utakwenda ukayangalie ni maji, kama ni maji utawadhi, kwa sababu hujaingia kwenye swala. Umetayammam ukaona kiwingu cheusi kama tulivyopiga mfano, sawa, ikakupitia shaka kwamba kitanyesha hichi, tayammum yako imebatilika. Hiyo ndio tawahumu alma, kuyafanyia shaka maji. Umetayammam kwa ajili ya kuyakosa maji, hujaingia kwenye swala ukafanya shaka au ukaona dalili. Niliwaeleza juzi nikamwambia kuna ndege hawaruki ila mahali penye maji. Nakumbuka maneno, kuna ndege hawaruki ila sehemu kwenye maji. Nabii Ismail alayhi salam pamoja na mamake Hajar, si mwasoma ya kuwa Nabii Ismaili akawa yapiga piga chini, mamake yapanda Safa na Marwa, yamtafutia mtoto wake maji, mpaka alipokuja akaona pale anapopiga piga mtoto wake ukatoka maji, ndio hii Zamzam ambayo twanwa. Simesoma kwa sababu mshakisikia sikia. Pale mahali katika ardhi ya Maka, baada ya kutoka maji ya Zamzam, aliishi Nabii Ismail na mamake peke yake, wao wawili tu, mama na mwanawe, hakuna mtu mwingine watatu. Kisha likaja kabila laitwa Jurhum. Hili kabila Jurhum likaishi na wao pale mahali. Hili kabila walifikaje pale mahali? Jurhum ni kabila lilikuwa la safiri kwa biashara zao, lakini liko mbali na Maka. Maji yakawamalizikia, wanyama wao wataka kufa na wao wana kiu. Sasa tufanyeje? Ghafla wakiangalia wakamwona ndege fulani hivi ambaye haruki ila mahali ambapo pana maji. Wakamfuata yule ndege, wakitahamaki wameingia Maka, wakamuona Nabii Ismaili na mamake. Ismaili hapo ni mdogo. Ndipo wale Jurhum kwa kuwa wamepata ni maji haya na yale pale mahali wakapapenda, ndipo wakamwomba Mama Hajar, waonaje na sisi tukijenga tuishi hapa, tuwe ni majirani? Akamwambia jengeni tuishi, tuwe majirani, lakini amri ya maji ni yangu mimi na mtoto wangu Ismail. Hadhi ndio asili ya Maka, watu wakaishi hawa Jurhum. Ismaili na walikuwa ni Waarabu. Ismaili akakulia kwao, akajifundisha lugha ya Kiarabu kwao mpaka akabalighi, akaoa kwao. Tena wajua tena kushakuoa family huwa ya panuka, si ndio?
Basi tena mpaka ikawa hii Maka ambayo sisi sasa. Ilikuwaje Maka? Ilikuwaje? Ni hivi tu, ni mama na mwana, kabila lile likaja Jurhum, limekuja kwa sababu ya kiu ya maji. Huyu ndege waliyemuona wakaomba kuketi, ikawa ni watu wawili watatu, mji ukaongezeka mpaka alhamdulillah ukawa ni mji wa Maka. Hadhir ya shabab, turudi katika maudhui yetu, tawahumul mai, kuyafanyia shaka maji. Tumeeleza ukitayammam kisha ukayafanyia shaka maji, tayammum yako imebatilika. Kuyafanyia shaka tumesema pengine umeona mangati au umeona wingu au umeona wale ndege ambao huruka kando ya maji au chochote ambacho kimekupa shaka kuwa maji yatapatikana, si ndio? Sasa haya tuliyoyazungumza ni ikiwa umetayammam hujaanza kuswali, yani ile shaka imekupitia hujaanza kuswali. Ikiwa umeanza kuswali, ushafunga swala, Allahu akbar, umetayammam, ushafunga swala, kisha ulipoangalia ukaona mangati dhahiri, ukapitwa na ile shaka ya kuwa labda maji yale, si ndio? Huvunji swala, bali utaangalia, je, hii sehemu maji hupatikana haraka? Sehemu hii maji hupatikana haraka. Ikiwa ni sehemu ambayo maji hupatikana haraka, utavunja swala, sawa. Ikiwa ni sehemu ambayo maji hayapatikani haraka, utaendelea uswali mpaka umalize, na ukimaliza kuswali ndio ushamaliza hivi. Hadhiri, ukimaliza kuswali ndio ushafanya nini? Ushamaliza hivi. Kwa hivyo kubatilika tayammum ni kabla huja swali. Hiyo tawahumul mai. Tawahumul mai ndani ya swala tumesema hiyo yategemea, ikiwa pale mahali maji hupatikana kirahisi, swala itavunjika, na ikiwa ni mahali ambapo maji hayapatikani kiurahisi, swala utaendelea. Haya masala kwanza. Kwa hivyo leo tumesoma faradhi za kutayammam na mambo yenye kubatilisha tayammum. Hadhir Said, umeelewa vizuri? Haya, kuna swali yoyote kabla hatujasoma taalimu? Naam, Idris. Maji yamekuja, utavunja swala? Kwa sababu sasa hiyo ni mahali ambapo kwamba yakthuru fihi wujudu lmai, si ndio? Ukimaliza maji akipatikana huregelei swala. Umenifahamu? Mpaka umepiga salamu alaikum, salamu alaikum, ndio maji yamepatikana, huregelei tena nini swala. Lakini ni sehemu maji hupatikana, ghafla ukasikia mkokoteni maji maji, na ni sehemu ambayo kwamba ni aghlabia maji kupatikana, ilikuwa ni dharura tu, si ndio? Utavunja, utawadhi, uswali. Tusome taalimu, someni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tariqu taqlili al-akli, njia ya kufanya kitu chakula. At-ta'ammulu ni kutaamali, fi manafi'i, katika manufaa, qillati akli, uchache wa kula, wa hiya nayo asihatu ni afya, wal-iffatu na kujichunga, wal-itharu na kutanguliza, wakad ila na hakika kumesemwa, fa'arun kisha ni aibu, thumma arun kisha ni aibu, thumma arun kisha ni aibu. Shafau lmar'i, uovu wa mtu, min ajli taami, ni kwa ajili ya chakula. Wa ani nabii salatu wassalam, juu yake rehma na amani, annahu kwamba yeye qala, amesema, thalathatu nafari, makundi matatu, yabghuduhumullahu, kuwachukia Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka, min ghairi dhulmin, pasina kosa lolote. Al-aqulu, mwenye kula sana, walbakhilu, na bakhili, walmutakabbiru, Za tumbo yudhhibu alfikrata, huondosha uwekevu. Hukia, kumepokelewa riwaya an Jani Musa, kutoka Jani Musa, annahu, kwamba yeye, qala, amesema, arrumanu, komamanga, nafau, ni manufaa, kulluhu, yote, wasamaku, na samaki, dhararun, ni madhara, kulluhu, yote, wa qalilu samaki, na uchache wa samaki, khairun, ni bora zaidi, min kathiri rumani, kuliko wingi wa komamanga. Wafihi, na ndani yake, aidan, tena, itlafu lmali, kutikisha mali, wal aklu, na kula, fauqa shibai, juu ya kushiba, dhararun, madhara. Wayastahaku, na kunastahiki, bihi, kwayo, al-iqamu, mapumziko, fi dari al-akhirati, katika nyumba ya akhera. Wal akulu, na kula, biqulubi, katika moyo. Wa ghairi tamri lilakli, na nje ya kula chakula, an yakula, ale, al-at'imata, vyakula, wala yaakulu, wala asile, maa aljiani, pamoja na njaa, illa, isipokuwa, idha kana lahu, akiwa yeye, gharadhun, lengo, sahihun, sahihi, fi kathrati al-akli, katika wingi wa kula, bi an yatawaqafa, bihi kwayo, ala siyami, juu ya kufunga, wasalati, na kusali, wal amali wala
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fi bidayati sabqi, katika kuanza somo, wa qadrihi, na kiasi chake, wa tartibihi, na mpangilio wake. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fi bidayati sabqi, katika kuanza somo, wa qadrihi, na kiasi chake, wa tartibihi, na mpangilio wake. Kana ustadhuna, alikuwa mwalimu wetu, Sheikhul Islami, Sheikh wa Uislamu, Burhanuddini, hujja ya dini, rahimahullahu taala, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Yuqifu, husimamisha, badaata sabqi, kuanza somo, ala yaumi larbiai, juu ya siku ya Jumatano. Wakana, na alikuwa, yarwi, yuwapokea, fi dhalika, katika hilo, hadithan, hadithi, wayastadillu bihi, na yuwatoa dalili kwa hadithi hiyo, wayaqulu, na yuwasema, qala Rasulullahi, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Ma min shay'in, hakuna kitu chochote, budia, kimeanzwa, fi yaumi larbiai, katika siku ya Jumatano, illa waqad tamma, illa na hakika kimetimia. Wahakadha, na namna hiyo hiyo, kana yafalu, alikuwa akifanya, Abu Hanifata, Abu Hanifa rahimahullahu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka. Wakana, na alikuwa Abu Hanifa, yarwi hadha alhaditha, akiipokea hii hadithi, an ustadhihi, kumpokea mwalimu wake, asheikhi, shekhe, alimami, imam, alajalli, mtukufu, qiwami dini, nguzo ya dini, Ahmad bni Abdirashidi, Ahmad kijana cha Abdirashid, rahimahullahu taala, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wasami'tu, na nimesikia, mimman, kutoka kwa yule ambaye, athiqu bihi, namfanyia fungeto, anna sheikha, kuwa shekhe, Aba Yusuf Alhamdaniya, Aba Yusuf Alhamdani rahimahullahu taala, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kana, alikuwa, yuqifu, husimama, husimamisha, yuqifu, husimamisha, kulla amalin, kila amali, min a'mali lkhairi, kutokana na amali za kheri, ala yaumi larbiai, juu ya siku ya Jumatano.
Wa hadha, na hili, lianna yauma alarbiai, kwa sababu siku ya Jumatano, yaumun ni siku, khuliqa fihi nuru, kumeumbwa ndani yake nur. Wa huwa yaumu nahsin, nayo ni siku korofi, fi haqi lkufari, katika haki ya makafiri. Fayakunu mubarakan, huwa ni yenye kubarikiwa, lilmuminina, kwa waumini. Bismillahi rrahmani rrahim. Faslun, hiki ni kigawanyo, fi bidayati sabqi, katika kuanza somo, wa qadrihi, na kiasi chake, wa tartibihi, na mpangilio wake. Tartibi, tieni vitone viwili hapo. Tartibi, simeona vimfutika. Kabla ya ye na be kuna jino ambalo kwamba litakana litwe vitone viwili. Faslun, hiki ni kigawanyo, fi bidayati sabqi, katika kuanza somo, wa qadrihi, na kiasi chake, wa tartibihi, na mpangilio wake. Kana ustadhuna, alikuwa mwalimu wetu, Sheikhul Islami, shekhe la Uislamu, Burhanuddini, hujja ya dini, rahimahullahu taala, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Yuqifu, husimamisha, badaata sabqi, kuanza somo, ala yaumi larbiai, juu ya siku ya Jumatano. Wakana, na alikuwa, yarwi, yuwapokea, fi dhalika, katika hilo, hadithan, hadithi, wayastadillu bihi, na yuwatoa dalili kwa hadithi hiyo. Wayaqulu, na yuwasema, qala Rasulullahi, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Ma min shay'in, hakuna kitu chochote, budi akimeanzwa, fi yaumi larbiai, katika siku ya Jumatano, illa, isipokuwa, waqad tamma, na hakika kimetimia. Wahakadha, na namna hiyo hiyo, kana, alikuwa, yafalu, yuwafanya, Abu Hanifata, Abu Hanifa rahimahullahu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka. Wakana, na alikuwa Abu Hanifa, yarwi hadha alhaditha, yuwaipokea hii hadithi, an ustadhihi, kumpokea mwalimu wake, ashaikhi, shekhe, alimami, mtukufu, alimami imam, alajalli, mtukufu, qiwami dini, nguzo ya dini, Ahmad bni Abdirashid, Ahmad kijana cha Abdirashid rahimahullahu taala, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wasami'tu, na nimesikia, mimman, kutoka kwa mtu ambaye, athiqu bihi, namfanyia fungeto, anna sheikha, kuwa shekhe, Aba Yusuf Alhamdaniya, Aba Yusuf Alhamdani rahimahullahu taala, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kana, alikuwa, yuqifu, husimamisha, kulla amalin, amali yoyote, min a'mali lkhairi, kutokana na amali za kheri, ala yaumi larbiai, juu ya siku ya Jumatano. Wa hadha, na hili, lianna yauma larbiai, ni kwa sababu siku ya Jumatano, yaumun, ni siku, khuliqa fihi nuru, kumeumbwa ndani yake nur. Wa huwa yaumu nahsin, na hiyo ni siku ya ukorofi, fi haqi lkufari, katika haki ya makafiri. Fayakunu huwa mubarakan, ni yenye kubarikiwa, lilmuminina, kwa waumini. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo, fi bidayati sabqi, katika kuanza somo, wa qadrihi, na kiasi chake, wa tartibihi, na mpangilio wake. Kana ustadhuna, alikuwa ustadhi wetu, Sheikhul Islami, Sheikh wa Islam, Burhanuddini, hoja ya dini, rahimahullahu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu, taala, aliyetukuka, yuqifu, akisimamisha, badaa sabqi, kuanza somo, ala yaumi al-arbiai, juu ya siku ya Jumatano. Wa kana, na alikuwa, yarwi, akipokea, Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, ma min shay'in, hakuna kitu chochote, budia kilichoanza, fi yaumil arbiai, katika siku ya Jumatano, illa isipokuwa waqad tamma, hakika kimetimia. Wa hakadha, na namna hiyo, kana alikuwa, yafalu, akifanya, Abu Hanifata, Abu Hanifa rahimahullahu, amrehemu Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka. Wa kana, na alikuwa, yarwi, akipokea, hadha alhaditha, hii hadithi, an ustadhihi, kutoka kwa ustadhi wake, asheikh, Sheikh, al-Imam, Imam, al-Ajalli, mtukufu, Qiwamuddin, nguzo ya dini, Ahmad bin al-Bashir, Ahmad bin al-Bashir, rahimahullahu, amrehemu Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka. Wasami'tu, na nimesikia, mimman, kutoka kwa wale ambao adhina li, wamefanyia vigezo, anna sheikha, kwamba Shekhe Aba Yusuf al-Halabi rahimahullahu, amrehemu Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka, kana alikuwa, yuqifu, akisimamisha, kula amali, kila amali, min amali alkhairi, kutokana na amali za kheri, ala yaumi al-arbiai, juu ya siku ya Jumatano. Wa hadha, na hii, lianna yauma al-arbiai, kwa sababu siku ya Jumatano, yaumun, ni siku, khuliqa fihi nur, aliumbwa nuru, wa huwa, nayo, yaumun nahsi, ni siku ya ukorofi, fi haqi lkufari, katika haki ya makafiri, fayakunu, na huwa, mubarakan, ni kubarikiwa, lilmuminina, kwa waumini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masala yetu leo ni masala, tulimaliza mlango wa hapa nyuma. Hapa nyuma tulikuwa tusoma mlango wa jiddi, muwadhaba, himma, si ndio? Baada ya kumaliza tumeingia katika mlango wa kuanza somo, kiasi na mpangilio. Na kuna vitu muhimu mtakuja kuona huko mbele, njia ya kusaidia kudhibiti vitu, namna ya kuregelea regelea vitu mpaka vikae kwenye ufahamu. Tutakuja kuviona hapo mbele inshallah. Lakini ya leo tuliyoyasoma ni kwamba Jumatano ina baraka. Jumatano kwetu sisi ummatu Muhammad ni siku ya baraka. Jumatano kwa umma waliotangulia ni siku korofi. Ukisoma kwamba watu waliadhibiwa, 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 mara nyingi adhabu zao zilikuwa zikiteremka siku ya Jumatano. Sawa. Hata ukisoma katika ile aya katika Suratu Shura kama sikukosea, Mwenyezi Mungu asema tukawateremshia adhabu fi yaumin nahisatin, fi yaumin, katika siku korofi. Katika tafsiri ukisoma wanasema ni Jumatano, na ukisoma katika Suratul Qamar, fi yaumi nahsin mustamir, siku korofi, anasema ni Jumatano. Kwa hivyo kwa waliotangulia zamani, kwa wao Jumatano ilikuwa ni siku korofi. Hadhiri. Kwa waumini Jumatano ni siku ya baraka. Na ndio maana wanazuoni kama ulivyoona hapa walikuwa wakilimaliza somo, wakitaka kuanza somo jingine hungojea siku ya Jumatano ndio walianze, kwa sababu ya kutafuta ile baraka ya siku ya Jumatano. Na watu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min shay'in budia fi yaumi al-arbi'ai illa waqad tamma, hakuna kitu kinachoanza siku ya Jumatano ila kitu hicho hutimia. Bali wengine wanazuoni wengine kama ulivyoona, sio somo tu, jambo lolote la kheri, atakujenga nyumba ataanza Jumatano, tafahamiana. Atakufanya kitu, maadamu kitu chochote ni cha kheri, alikuwa hakifanyi ila aanze Jumatano kwa sababu ya kuitafuta ile baraka. Haimaanishi kwamba tusianze kusoma Jumamosi. Haimaanishi tusianze masomo Jumamosi, tusianze masomo Jumapili, Jumatatu, wala haimaanishi hivyo. Jumatano tu ina baraka, sawa. Lakini ukianza Jumamosi, zote ni sawa, lakini Jumapili ina ngapi? Jumatano ina baraka yake. Hadhiri ya shabab, inshallah, namna ya kupangilia masomo na namna ya kuregelea regelea ili upate kuzihifadhi, Hayo inshallah tutaendelea nayo katika darasa nyingine tukikutana inshallah.
Hiyo Jumatano stadi ni ile kungoja Jumanne ile kuchelewa ama ni kungoja ile Jumatano yenyewe?
Naam. Hokani auliza hiyo Jumatano ni litwe au ni ile Jumatano yenyewe? Siku katika Uislamu huingia magharibi, sawa? Huingia magharibi, siku huingia magharibi na siku hutoka magharibi. Leo ni juma ngapi? Leo ni Jumatano. Hii Jumatano yetu ya leo imeanzia kuanzia jana magharibi, twasema sisi tuko Jumatano. Ikifika leo magharibi tushatoka sisi, tumeingia Alhamisi. Nyinyi mliosoma kizungu sana, siku yaingia saa 6 usiku, si ndio hivyo? Nyinyi mliosoma kizungu. Kwa hivyo sisi hapa tuko Jumatano mpaka magharibi. Nyinyi mliosoma kizungu sana mpaka ingia magharibi, bado tuko Jumatano. Ikifika 6 usiku ndio tumetoka, tumeingia Alhamisi. Katika Uislamu ni kinyume. Kwa hivyo tunaposema siku ya Jumatano twamaanisha ni yale masaa 24 kuanzia magharibi pale saa 12 mpaka siku ya pili taimu kama hiyo. Hadhir. Haya, tumemaliza. Rabbana mfana. Tena tena anzeni Rabbana mfana. Rabbi allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، نحظى بالخير ونكفى كل شر، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما، وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم، يا رب موسى وهارون، ويا رب إبراهيم، ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم، ارزقنا العلم، ارزقنا العلم، وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصمد لم يلد ولم يولد.